BRELA tuko hapa leo viwanja vya Nzuguni Dodoma, kuanzia leo tarehe 1 mpaka tarehe 8 tukishiriki kwenye maonyesho ya kilimo ya Nane Nane. Kwa nini BRELA tuko hapa? BRELA tuko hapa kwa ajili ya kuhamasisha wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla ambao wanafanya shughuli mbalimbali za kilimo. Kilimo sasa hivi tunasema kilimo biashara. Basi kuja hapa kuweza kupata huduma mbalimbali ambazo wangeweza kuzitafuta tukiwa ofisini, lakini wanaweza kuzipata tukiwa hapa. Huduma hizo ni pamoja na usajili wa majina ya biashara, tunaweza tukakusajilia jina lako la biashara papo kwa hapa. Vile vile tunaweza tukasajili kampuni, vile vile tunaweza tukatoa leseni ya biashara kundi A tukiwa hapa. Vile vile unaweza ukapata leseni ya kiwanda ukiwa hapa, lakini pia unaweza ukafanya taarifa za mwanzo za uombaji wa alama ya biashara ama trademark. Kwa hiyo tunawahamasisha wananchi wote wa Dodoma na mikoa ya jirani kufika viwanja vya Nane Nane kuanzia leo tarehe 8, tarehe 1 mwezi wa 8 mpaka tarehe 8 mwezi wa 8 kuja kupata huduma zinazotolewa na BRELA. Vile vile kama mnavyofahamu, BRELA tumetambulisha maboresho ya mfumo wetu mpya wa usajili. Kwa hiyo hii nichukue nafasi hii kuwakaribisha wafanyabiashara na wale wenye makampuni na majina ya biashara na huduma nyingine ambao huwa wanapata mikwamo mbalimbali kwenye mfumo, basi kufika hapa kupata clarification ni namna sahihi ya kuoperate mfumo wetu huu mpya ambao tumeuleta kwa wafanyabiashara na wananchi, ambao tumeuboresha zaidi. Lakini kutokana na taarifa fulani fulani, baadhi ya watu wanapata mikwamo. Lakini kwa kutumia muda huu tunawaomba basi wafike hapa, kila mwenye tatizo, mwenye changamoto, mwenye maswali kuhusiana na mfumo wetu tulioboresha, basi afike hapa tuweze kumsaidia. Kuhusiana na mfumo wetu, kitu kikubwa ambacho sasa hivi mtu anatakiwa kuwa nacho ni nambari ya utambulisho wa nambari ya kitaifa ile ya namba ya uraia. Vile vile awe na namba sahihi ya simu ambayo iko hai, awe na barua pepe. Akishakuwa na vitu hivyo vitatu, anaweza kuwa na access ya kuingia kwenye mfumo na kufanya sajili mbalimbali. Kwa hiyo niwahamasishe wafanyabiashara, wakulima, ambapo sasa hivi wakulima sio tu ukulima, ni ukulima wa kibiashara, wafike BRELA ili kupata huduma hizo zote zitakazowafanya kuingia kwenye soko wakiwa ni watu wanaojiamini na kuweza kuwakaribia wadau wao katika masuala ya masoko na biashara kwa ujumla. Lengo la kufanya maboresho ya mfumo, baada ya kuwa tumetumia mfumo wa mwanzo ule wa ORS, ulikuwa na mapungufu mbalimbali. Kwa mfano, katika mfumo wa mwanzo mtu alikuwa hawezi kuwasilisha zile tunaita charges. Amekopa benki lakini anataka kuwasilisha taarifa fulani za usajili wa yale madeni, ilikuwa lazima aje pale physical. Lakini kupitia mfumo huu sasa hivi tumeweza kuboresha, hahitaji tena mtu kuja BRELA au kuleta zile document. Akiwa nyumbani kwake au benki au ni mdai au mdaiwa, anaweza kuwasilisha document ile ya usajili wa deni. Lakini vile vile tumeboresha utoaji wa taarifa za mtu anapotaka kujua taarifa za kampuni fulani. Kwa mfano, mfumo wa mwanzo ulikuwa na mapungufu, ulikuwa hakupi taarifa labda kampuni hii imewasilisha ritani mpaka lini, lakini kwa mfumo wa sasa maboresho hayo yamesaidia, unapoomba taarifa unaweza ukapata mpaka taarifa za kampuni hii imeboresha ritani yake mpaka mwaka upi. Jambo lingine ambalo tunaweza tukasema tumeboresha kwenye mfumo huu ni kwamba hapo mwanzo kulikuwa kuna changamoto ya wakurugenzi au wanahisa kutolewa bila kupata taarifa, lakini kwa sasa hivi kampuni inapofanya mabadiliko, wanahisa wote wanapata taarifa nini kinachoendelea kwenye kampuni yake. Kwa hiyo tumeboresha suala la usalama wa taarifa za kampuni. Kwa hiyo wananchi waje ili waone zaidi ya haya niliyoeleza.